Mr. and Mrs. Kigoye Season 3 sehemu ya 6. Season 1 na Season 2 zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini Season 3 unaweza kuipata yote kabisa kwa kulipia shilingi 3000 tu na ukatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Cha kufanya tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677062012, kisha icheki nambari hiyo WhatsApp uweze kutumiwa Season 3 yote kupitia WhatsApp ya simu yako. Mtunzi wa simulizi ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Director Owen, na imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Inspector James alikuwa ameanza kuelezea ilikuwaje mpaka Dr. Marek akahusishwa kwenye kifo cha Mrs. Kigoye kuthibitisha kwamba kweli Mrs. Kigoye amefariki wakati ukweli sio kweli. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi, na hii ikiwa ni sehemu ya 6, tunaendelea. Wakati askari wamempeleka Mrs. Kigoye hospitali, nyuma yao Black Tigers walikuwa wakiwafuatilia, na walipojua amepewa kazi Dr. Marek wakaamua kwenda kumkamata, na Black Tigers wengine walikwenda hadi nyumbani kwake na kuishikilia familia yake ili kusudi kumshawishi afanye kile wanachokitaka wao. Kwa sababu Black Tigers walihitaji Dr. Marek athibitishe ya kwamba Mrs. Kigoye amekufa, na pili atoe ripoti ya uongo juu ya ile sumu ya kwamba ina uwezo wa kumuua mtu, na wakati katika uhalisia ile sumu haina uwezo huo. Ndipo Dr. Marek akakubali ujinga wote alioambiwa na Black Tigers ili kusudi aokoe familia yake ambayo mpaka sasa bado inashikiliwa na Black Tigers. Mrs. Kigoye aliuawa kwenye makaratasi na kutafuta mtaalamu wa kutengeneza sura kwa kutumia plastiki maalum, na wakaitengeneza sura ya Mrs. Kigoye kama ilivyokuwa, lakini mwili wakachukua maiti ya mtu mwingine na kuipandikiza kwenye kile kichwa cha bandia. Mumewe alipokwenda kuangalia hakugundua mchezo uliochezwa, kwa maana Mrs. Kigoye alikuwa ameshaondoka zamani pale hospitalini na alipita mbele ya mumewe wakati anapewa taarifa za kifo chake, na alitoka kama mtu aliyemaliza kufanyiwa matibabu huku akiwa amejitanda baibui mwilini mwake kama wavaavyo wanawake wa Kiislamu. Na hata siku wanafanya kuuaga ule mwili katika lile kanisa lao, walikuwa wameweka maiti nyingine na sura ya bandia ya Mrs. Kigoye, na kwa jinsi ilivyotengenezwa unaweza sema ni kweli ni yeye mwenyewe Mrs. Kigoye amelazwa. Na mbaya zaidi, mara alipokwenda kukaa Inspector Kigoye mkono wake wa kulia baada alipokuwa amekaa Viki, ndipo alikuwa amekaa mkewe, na kwa kuwa watu wote walikuwa wameficha sura zao hakuweza kumgundua kama ni yeye yupo mara pale. Kila muda Mrs. Kigoye alikuwa akimtazama mmewe na kumsoma kama amegundua kitu, lakini akaja kubaini kuwa hana alijualo. Basi moyoni mwake alifurahi sana na kujipa moyo ya kwamba kazi yake ataifanya kwa umakini mkubwa. Walipomaliza kuuaga ule mwili wa bandia wakatolewa nje Inspector Kigoye sambamba na mwenzake Inspector Shakiru, kisha wakabaki ndani wanawake watupu wa Black Tigers. Na kilichowafanya wabaki ndani ni kutoa ule mwili wa bandia na kile kichwa, kisha wakajaza makaratasi na zile ripoti feki za kifo cha Mrs. Kigoye, kisha wakalifunika jeneza na kumtoa mama yao kwa mlango wa dharura ili akapumzike, na wao wakaendelea na mazishi. Du! He, Afande Ngowo na Afande Ibrahim walibaki wakishangaa na kuangaliana usoni. Ina maana hao mbwa wana akili nyingi kutuzidi sisi? Inspector Kigoye aliuliza akiwa na kuna kichwa chake. Sema walijipanga sana kabla ya kufanya kile wanachotaka kukifanya. Inspector James alizungumza akiwa anasimama kwenda dirishani. Kwa nini Salima alibadili mtazamo wake juu ya kumuua Mrs. Kigoye na kufanya kazi aliyopewa na waziri? Mzee wa maswali mengi ama Afande Ngowo aliuliza tena. Sasa hapo hujajua nini na wewe? Si ushaambiwa kwamba alielezwa ukweli na Mrs. Kigoye ndio maana akabadili gia angani? Afande Ibrahim alimjibu mwenzake akiwa anamtazama kwa mshangao. Hapo kuna mchezo mrefu sana, mchezo kati ya Mrs. Kigoye, Salma na huyu IGP huyu. Inspector James alijibu kwa kujiamini. Sasa hapo napata picha kamili mpya. Huyu IGP inabidi afuatiliwe kwanza bila kujali cheo chake. Inspector Kigoye alitoa amri kwa wenzake. Hata mimi mwanzoni nilizungumza hilo swala. Ngowo alidakia tena. Tena haraka iwezekanavyo. Inspector James alisisitiza. Usiku wa leo ndio mission iliyokuwa mbele yetu.
Inspector Kigoye alizungumza akiwa anakusanya kila kilichokuwa chake na kuondoka zake. Turudi nyuma kidogo ili kusudi tupate hadithi ya Salma na wadogo zake mapacha, yani Warda na mwenzake Wardi. Siku Mrs. Kigoye alikuwa ameelekea visiwani Zanzibar, alimpa amri Salma akawaue wadogo zake kwa sababu alishagundua ya kwamba walimsaliti na kutoa siri nje, hususan kwa marehemu Afande David na Red Spiders. Salma aliwachukua wadogo zake na kwenda kufanya mission ambayo ilikuwa ni ya kuwavamia Red Spiders, na walipomaliza ndipo Salma alipowageukia wenzake na kuwachinja. Lakini wakati anawashambulia aliwaachia kitu kama karatasi chenye ramani, na hakuwachinja kiukweli ukweli, alifanya kama alivyowahi kufundishwa na Mrs. Kigoye huko nyuma. Japo Salma alikuwa ni muoga sana kukifanya kile kitendo, lakini kwa siku ile ilimbidi tu kufanya ili kuokoa uhai wa ndugu zake. I'm done mama. Salma alimpa taarifa baada ya kuwachinja wadogo zake, na Mrs. Kigoye aliamini moja kwa moja kwamba ndio ukweli, Warda na Wardi walikuwa wamekufa. Baada ya Salma kuondoka eneo lile, Warda alikuwa wa kwanza kunyanyuka na huku akicheka na kuikota ile ramani na kumwamsha mwenzake. Walikurupuka mara pale, kisha wakachukua ile ramani yao na kuanza kuzitambuka zile maiti walizokuwa wameziua katika ile nyumba. Kweli wakaenda nje ya mji, maeneo ya Chanika Italian, kwenye nyumba moja hivi iliyokuwa imejengwa vizuri na ilikuwa na uzio mrefu na mazingira yaliyotulia. Kulikuwa kuna miti mirefu iliyozunguka ndani ya ule uzio iliyofanya muda wote kuwe kuna upepo mwanana na wa kuvutia. Warda na Wardi walipokelewa na mzee mzima IGP anayeshika dora kwa sasa. Karibuni sana mabinti zangu. IGP aliwakaribisha kwa kionekana kufurahia ujio wake. Kabla hata hawajapumzika akawajaribu uwezo wao. IGP alikuwa yuko vizuri kupita maelezo na haieleweki kwa nini waga ananyanyaswa sana na Mrs. Kigoye. Aliwatandika mtu na pacha wake mpaka wakajihisi kichefuchefu. Mko vizuri, ila mnakosa kitu kimoja tu, IGP alizungumza akiwa anasimama mbele yao na kuwasaidia kunyanyuka baada ya kuanguka kwa kipigo. Mna kasi ndogo sana. Hiyo ndio shida yenu nyewe watoto wa yule mama. Anawafundisha mambo yote mazuri, lakini anawanyima kuwafundisha kasi kwenye kushambulia na kujilinda, na hapo tu ndipo anapowazidi nyie. Na right, kama ungewafundisha na kasi, basi mngekuwa mna uwezo kama wake na hata kumzidi kabisa. IGP alizungumza akijifagilia mbele ya wale walembo. Ila msijali, hapa mtajifunza kila kitu mkitakacho na mtakuwa vizuri hadi wenyewe mtajishangaa, huku akiwakaribisha ndani. Baada ya muda kupita, huku Warda na Wardi wakizidi kupikwa na kuonekana wakiwa hatari kuliko hata walivyokuwa mwanzo, ndipo sasa Salma alipoyatibua kwenye kambi ya Black Tigers na akachinjwa na Mrs. Kigoye ili kusudi aondoke kambini asije akawashawishi na wengine wakawa na tabia kama yake. Alipokuwa ametupwa, Salma alijikuta akirejewa na fahamu na kuanza kujikagua shingoni mwake. Alijikuta ana jeraha lakini dogo sana, hata halikumletea madhara makubwa. Akabaki akishangaa kwa nini alipoteza fahamu wakati wa kuchinjwa kabisa. Hakujali sana alichokifanya, alichukua kile kisu chake na kuondoka zake. Salma alipofanikiwa kuondoka katika ile kambi ya Black Tigers, moja kwa moja akaenda kwenye nyumba waliokuwepo wadogo zake mapacha. Alifika akiwa amechoka sana, kwa maana alitembea umbali mrefu hadi alipokuja kupata msaada wa usafiri na kumfikisha Chanika. Yaani unaambiwa alitoka Kibaha mpaka Chanika, ila maeneo mengi alitembea kwa mguu. Maisha mapya yakaanza kwa upande wa Salma na wadogo zake, wakiwa wanafundishwa kupambana kwa kasi ili kusudi wawe bora kumzidi mama yao. Mwalimu alikuwa ni IGP mwenyewe na alionekana yuko vizuri kupita maelezo kwa yale madini aliyokuwa akiwapatia akina Salma. Baada ya kuonekana wameiva, ndipo IGP alipowaunganisha na waziri, kwa sababu waziri aliwataka ili kusudi wamsaidie kazi yake ya kumuua Mrs. Kigoye na mumewe Inspector Kigoye. Ndipo IGP alipocheza dili na kina Salma ili kusudi wapate siri ambayo IGP aliihitaji sana. Basi hiyo ndio siri iliyokuwa imejificha nyuma ya Salma na ndugu zake mpaka wakafikia kuwa ni watu hatari na kurudi na kasi ya ajabu iliyomshtua kila mtu. I say, haya mambo yanahitaji akili nyingi I say.
kabla hata ya kuyavalia njoo, kwa maana unaweza ukayavamia kichwa kichwa, unaweza ukajikuta unapigwa kikumbo na watu usiowafahamu. Afande Ngowo alizungumza akiwa amekaa na mwenzie Afande Ibrahim kituoni. Na ndio maana nakwambia kila siku usiwe unapenda kuropoka ropoka ovyo, unaweza kukuta hata hao wakuu zetu wakawa wanahusika kwenye hizi kesi. Ibrahim alimalizia kwa kunyanyuka na kuondoka zake. Hata wewe pia na wasiwasi na wewe. Afande Ngowo alizungumza akiwa anamwangalia Ibrahim anavyotoka nje ya kituo. Usiku kama kawaida, Black Tigers walionekana wakizengea nyumba ya IGP, na safari hii walikuja kishari, kwa maana moto walianza kuwashia kutokea huko nje ya geti. Walikuwa watu wanne tu, yani Mrs. Kigoye, Sara, Vicky na Jamila, lakini walifanya kazi kama makomando 10. Mtu alijitupa hewani huku akiwa anawalenga walinzi wawili waliokuwa na zubazuba pale nje ya nyumba ile, na ile anatua chini huko nako walinzi wawili wakawa wanaanguka kama mizoga, tena wakiwa waisha kufa zamani sana. Si mwingine bali alikuwa ni Sara, ndiye aliyeanzisha mashambulizi kwa wale walinzi, na safari hii waliamua kuvamia katika ile nyumba ya IGP ambapo ndipo wanapatikana wakina Salma. Kivumbi kilikuwa moto, kwa maana walinzi na wao leo walikuwa hawataki kuonewa na kuuawa kizembe kama mwanzo walivyouliwa kama kuku walioshikwa na ule ugonjwa wa malale ama madondo. Akamdaka mkono mlinzi mmoja aliyetaka kumpiga ngumi kisha akamrudisha kwa teke la kifua, lakini kabla hajamwachia akamrambisha ngumi kama tatu, moja ilitua kifuani, nyingine ikatua shingoni na ya tatu ikatua kwenye kidevu ikifanya kama kumfunua koo hadi akarushwa juu kama karatasi. Ile anataka kufika ukutani akasindikizwa na kifuti cha mguu kilichotoa kifuani na kumkandamiza ukutani, kisha akatema damu na kwenda kuwasalimia kuzimu. Hayo ndiyo yalikuwa matusi ya mwanadada Sara, ama ukipenda kumuita msichana katili kuliko hata mama yake. Akanyanyuka kwa tahadhari kubwa huku akibonyea kidogo kukwepa teke lilotumwa na mlinzi mmoja aliyejifanyia yuko vizuri kwenye mapambano. Ili anabonyea chini kukwepa lile teke huku akajizungusha chini kwa chini na kumfyatua mtama yule mlinzi kwenye ule mguu mmoja uliokuwa umesimama, na akajikuta akiruka kimo cha ng'ombe, lakini kabla hajafika chini akasindikizwa na teke lilotumwa na Sara kinyumenyume na kumpeleka hadi ukutani. Sara akachungulia kwa umakini na akaona shwari, ndipo akaanza kusogea taratibu kwenda ndani. Mama, huku kupo sawa? Sara akampa taarifa mama yake. Sawa, ngoja na wenzako wasafishe na wao, Mrs. Kigoye alimjibu Sara akiwa ametulia nje kwenye mlango wa kutokea. Walinzi takriban 5 akajikuta akivamiwa na mtu aliyekuwa hewani huku akachanua miguu yake na kuwa kama feni iliyozungushwa na umeme. Walibaki wakishangaa huku wakipewa zawadi ya mateke kila mmoja. Huwezi amini kilichotokea mara pale, kwa maana mwanamke alijifyatua ndani ya sekunde chache na kuachia mateke yaliyotua kifuani mwa kila mlinzi mmoja aliyekuwepo maeneo yale kati ya wale watano. Kila mtu alikuwa chini huku akinyanyuka na kusikilizia maumivu, huku mwanadada Vicky akiwa katikati yao amekunja ngumi tayari kuwakabiri. Wanaume wakaona dharau hizi, wakaanza kupambana naye, lakini walijikuta wakitembezewa kichapo kama mbwa koko, kwa maana Vicky alikuwa hashikiki, hatulii chini kama ndege anayetafuta pa kutokea. Aliruka hewani kisha akadunda ukutani, lakini kabla hajajibenua akaachia teke lilomrudisha mlinzi mmoja nyuma, ndipo akajigeuza hewani huku mguu wake wa kulia akiuacha ukimkosa mlinzi wa pili na wa kushoto ukaja kutua kichwani mwa yule yule mlinzi aliyemkosa na mguu wake wa kulia. Ilikuwa kama maajabu kwa yale mapigo aliyokuwa akiyatoa Vicky, kwa maana kila mmoja alibaki akishangaa, na Vicky mwenyewe alionekana sasa ameanza kufungua ukurasa mpya wa mapigano kwa sababu hakuwahi kuyatumia na ndiyo kwanza aliyatoa sandukuni ama anayamenya maganda. Akatua chini huku akiwatazama wale walinzi kwa umakini, akaja kugundua ya kwamba washaanza kumbwela. Akasema papa hapa ndipo pa kujifunzia na kuonesha yale mapigo yake. Akanyanyua mguu wake wa kulia hewani kisha akasimamia mguu wake mmoja wa kushoto na kuganda huku akiwaita waje. Walinzi wakaanza kutazamana, lakini mwisho wa siku wakaamua kumvamia. Walichokuwa wanakipata zilikuwa ni siri yao, kwa maana kila aliyesogea alikuwa akipokea teke kwa kutumia ule mguu uliokuwa hewani bila kushushwa. Alichezesha ule mguu wake kwa dakika nzima, huku jamaa wakiendelea kuchapika mpaka wote kwanza wakatulia na kubaki wakimshangaa.
Naye Viki mguu wake ukawa umegandishwa hewani vile vile. Alipoona hawaji ndipo akausha taratibu na kuchomoa visu vyake. Bwana we, si wakajifanya sasa wanaweza wakamdhibiti. Waliishia kuchanachanwa hadi wakapoteza maisha, na mwanaharamu akavirudisha visu vyake kwa mbwembwe huku akitoa taarifa kwa mama yake. I'm done mother, akizidi kuingia ndani. Copy Vicky. Mrs. Kigoye aliitikia huku akiwa bado yuko pale pale alipokuwa mwanzo. Walinzi walishuhudiwa wakianguka kama magunia ya mahindi ama mkaa. Ile wanafika chini, Jamila na yeye akawa anakuja toka hewani huku akikunja ngumi moja na kwenda kumkita mlinzi mmoja aliyekuwa amelala chini ya kigaragara. Haraka haraka akajibetua na kunyanyuka, kisha akapanga ngumi mbele ya walinzi watatu waliokuwa wanamkabili. Wakawa wanakuja kwa kasi alipokuwa amesimama, lakini akiwa kasharuka na kudunda ukutani huku akianza kutembea juu ya mabega yao na kwenda kutua nyuma yao upande wa pili. Hawa watu walikuwa hatari, japo IGP alikuwa anasema hawana kasi, lakini bado walikuwa ni moto wa kuotea mbali. Jamila akasimama kisha akakimbia kuwafuata, na alipowafikia akajirusha juu na kujibenua beki moja hatari huku akichinja shingo ya mlinzi mmoja kwa kisu chake na kumkita wa pili kifuani, ili anataka kumkita watatu tumboni. Akasita kisha akamtazama usoni huku akitabasamu. Yule mlinzi akajua amepona, akawa anataka kutabasamu, lakini Jamila akamuonesha chini mitaa ya sehemu za siri. Ndipo taratibu jamaa akaanza kukunja sura huku akisikilizia maumivu. Jamaa hakuamini macho yake alipoona kisu kimezama na kuondoka na sehemu zake za siri, kisha Jamila akakichomoa akiacha jamaa akitokwa na damu iliyochanganyikana na mkono. Akamchoma kisu cha tumboni na kumalizia kisu cha shingoni na kumsukuma chini. Kwangu kupo safi, Jamila na yeye alitoa taarifa kwa mama yake. Okay, vizuri. Sasa ni show time. Mrs. Kigoye alitoa amri huku yeye mwenyewe akijiandaa kuingia ndani. Hatimaye wakaingia ndani na kukutana IGP akiwa ameshajiandaa na amewapanga wakina Salma tayari kuwakabili Black Tigers wenzao. Nilijua lazima utarudi tena, IGP alizungumza akiwa anajiamini kupita siku zote. Nadhani unalijua kosa lako na ndio maana ulijua nitarudi, Mrs. Kigoye alijibu akiwa anasimama mbele ya watoto zake walioonekana wana hasira sana na wakina Salma. Kabla hawajaanza kupigana, Mrs. Kigoye aliwanongoneza kitu mabinti zake, kisha wote wakachomoa visu vyao. Ile wanachomoa tu, huko nako Salma na wenzake na wao wakachomoa visu vyao. Warda, cheza na Viki. Alafu Waridi utamalizana na Jamila. Na huyu anajifanya najua, niachieni mimi. Salma aliongea huku akiwa anamtazama Sara kwa hasira. Kila mmoja alionekana akimtamani mwenzake kwa maana muda mrefu alikuwa akitambishiana, na mara ya mwisho tuliweza kushuhudia wakina Sara wakikalishwa na Salma. Mrs. Kigoye alichukuana na IGP na kwenda juu ya ile nyumba, kisha wakaupanga mkono. Huko chini wakawaacha watoto waendeleze ligi yao. Ni machaguo mabaya sana kuyafanya, na naweza kusema hukuwahi kufanya hapo mwanzo, IGP alizungumza akiwa anakunja ngumi. Acha kuongea sana, Mrs. Kigoye aliongea huku akiwa yuko hewani na visu vyake mkononi. Kabla hajamfikia IGP akajikuta akishambulia hewa na kumkuta IGP yuko pembeni akimtazama Mrs. Kigoye. Inaonekana ulikuwa unajifunza sana jinsi ya kunikabili, Mrs. Kigoye aliuliza. Acha kuongea sana, IGP alimjibu kwa kimfuata kumshambulia. IGP alituma ngumi iliyopanguliwa na Mrs. Kigoye huku akituma na yeye kisu kilichozuiliwa na IGP kwa ufundi wa hali ya juu. Wakiwa wanapelekeshana, kila mtu akitaka kumshambulia mwenzake na kumzuia mwenzake asimshambulie. Ikabidi waachiane, lakini Mrs. Kigoye akiwa hewani akiachia teke lilompata usoni IGP, lakini na yeye hakuanguka bule, akaachia ngumi iliyokwenda kumfumua Mrs. Kigoye kidevu na wote wakaenda chini wakiwa na maumivu makali. Walisimama huku wakitazamana, na aliyekuwa anashangaa sana ni Mrs. Kigoye kwa maana hakuamini kabisa kwa uwezo aliokuwa nao IGP. Hakujali sana, ikabidi amfuate akamvamia, kisha akaachia teke lilokwepa na IGP kwa kuinama chini. Akamtandika Mrs. Kigoye ngumi ya tumbo, kisha akamwangusha kwa kumkamata ule mkono uliokuwa umeshika visu. Akamrusha ukutani, lakini kabla Mrs. Kigoye hajafika ukutani, IGP akawa alishafika na kutua kwa mguu mmoja juu ya ukuta na kudunda na kumtandika teke la kifua, huku Mrs. Kigoye akienda chini kwa mara nyingine tena.
Mwanamama akajigeuza baada ya kuona bado IGP anakuja kwa ngumi iliyotua chini huku ikikandamizwa na teke lililotua kwa ujazo wa hali ya juu. Mrs. Kigoye kwa siku ya leo alikuwa ameshaingia cha kiume, japokuwa yeye ni mwanamke, ila yeye aliingia choo cha kike. Mrs. Kigoye siku ya leo alikuwa ameshaingia cha kike, japokuwa yeye ni mwanamke, ila yeye aliingia choo cha kike halafu akakutana na mangariba waliokuwa na uchu wa kumkeketa kigori. Mwanamke akajitutumua huku akianza kuvuja damu mdomoni na puani, akajitutumua huku akichezea visu vyake kwa manjonjo, akimwacha IGP akitabasamu kwa dharau. IGP akaona anachelewa sana, akaamua kumfuata, lakini Mrs. Kigoye akamuona na kumkwepa kidogo, kisha akaachia teke lilompata IGP mgongoni, na alipotaka kugeuka akajikuta akipigwa mateke mawili ya shingo na moja likampata kifuani hadi akaenda chini, alimanusura anguke kutoka juu ya ghorofa. IGP aliangalia kwanza chini jinsi kulivyo mbali, kisha akamtazama Mrs. Kigoye na kunyanyuka kwa hasira. Mrs. Kigoye akaona sasa njia ya kupambana na huyu mtu ni kuwa mkakamavu na sio kuwa mdadamavu kama alivyokuwa pale mwanzoni. Akashika visu vyake vizuri na kumfuata IGP kwa kasi ya ajabu, huku visu vyake vikiwa mbele kama panga boi za ndege. Akatuma kisu cha kwanza, IGP akakwepa. Akatuma cha pili, IGP akakwepa, lakini alipotaka kukwepa cha tatu akajikuta akipigwa na kitu kizito kwenye kisogo chake. Lakini alipotaka kukwepa cha tatu akajikuta akipigwa na kitu kizito kwenye kisogo chake hadi akaanza kuyumbayumba na kwenda kuegamia ukutani, akimshangaa Mrs. Kigoye kwa jinsi alivyokaa. Alikuwa amepigwa na kisigino cha kiatu cha Mrs. Kigoye aliyekuwa amekaa kama nge aliyebinua mkia wake tayari kwa kumshambulia adui yake. Alikuwa amesimama kwa mguu wake mmoja na mguu wake mwingine ukiwa umebinuliwa kwa juu lakini kwa nyuma, na kisigino cha kiatu chake kikiwa hewani na mikono yake yote miwili ikiwa imetanuliwa kwa mbele, huku visu vikali vikiwa vinawaka kwa ule mwanga wa taa za ile nyumba. Unakaribishwa kuendelea kupambana, Mrs. Kigoye alizungumza kwa madoido. IGP akaona usinitanie, ndipo alipojikusanya huku akiwa anakunja ngumi kwa hasira na macho yakiwa kwa Mrs. Kigoye. Akaanza kumsogelea Mrs. Kigoye kwa kasi huku akitupa ngumi na mateke yaliyokuwa yakipanguliwa na kukwepa kwa ustadi na Mrs. Kigoye. Likatumwa teke la hewani na Mrs. Kigoye akainama chini, lakini likatumwa teke jingine lililokuwa linakuja usawa na uso wake, lakini Mrs. Kigoye akachanua msamba na kubonyea chini zaidi na teke likapita hewani kama mwanzo. IGP akaona haya sasa mapya, akaamua mkono mmoja ashike chini huku akirusha mguu wake wa kulia kumfuata Mrs. Kigoye ambaye zamani alikuwa kashajirusha hewani na kutua na kifuti kilichomfumua IGP shavu la kulia hadi akatema mate yaliyochanganyikana na damu. IGP akajikuta kiramba mchanga tena huku akimtazama Mrs. Kigoye aliyekuwa anakuja huku kisu chake akiwa anamwelekezea IGP. Lakini haraka haraka IGP akakiona na kujigeuza kama chapati igeuzwapo kwenye kikaango na kuacha kikipita juu ya mgongo wake, kisha akajibenua kama anayetaka kunyanyuka, kisha akaupiga ule mkono wa Mrs. Kigoye na kisha kuachia teke lilotua kifuani mwake. Mrs. Kigoye alipokea lile teke kisha akapigwa na jingine la nyongeza lililotua shingoni hadi akaenda chini kama mzigo. IGP akasimama huku akishika mdomoni kwa jinsi shavu lake lilivyokuwa likiwaka moto kwa kile kifuti. Tukirudi huku akina Sara na Salma, wao mambo yalikuwa yamepamba moto kweli kweli, kwa maana si Sara wala Salma aliyetaka kupigwa kizembe na mwenzake. Sara aliruka juu kutuma teke lilozuiliwa na mikono miwili ya Salma, lakini kabla hajajitega vizuri, Sara alijiuza hewani na kufyatua teke jingine lililokwenda kumtandika Salma mbavuni na kuondoa ile mikono aliyokuwa amekinga uso wake. Ile anatoa tu ile mikono pale pale, teke la tatu likapita na kwenda kutoa usoni mwake na kuanza kuona nyota nyota. Sara alionekana safari hii kukamia mpambano kwa sababu alikuwa anatuma makombora mazito mazito kwa Salma. Kilichokuwa kimsaidia Salma ni kwamba alikuwa si mtu wa kupaniki, alikuwa akivumilia kuendelea na mapambano. Ulizani na leo utanipiga kirahisi rahisi kama siku ile? Sara alimuuliza Salma. Bado muda, pambana dada, sio kuongea, Salma alimjibu Sara huku akinyanyuka na kusimama vyema na visu vyake akivishika vizuri.
Mpambano ukaendelea huku Salma akionekana kama kupunguza kasi yake iliyozoeleka, lakini ikawa muda mwingi anajilinda dhidi ya mashambulizi yaliyokuwa yakitumwa na Sara. Alinepa kushoto kidogo na ngumi ikapita kulia, akarudi kulia na ngumi ikapita kushoto. Akaona isasa bara, akaamua kunepa tena kushoto, na safari hii alinepa mwili mzima na ngumi ikapita, lakini mkono wa Sara ukarudi huku kisu kikiwa kimeshategeshewa kuondoka na nyama ya Salma. Salma akakiona, ikabidi aguse tu mkono kidogo na ukapita kwa kasi na kumgusa begani Salma na kumchana sehemu ndogo na damu zikatoka kwa mbali. Salma akabaki kujiangalia kwa hasira huku akimtazama Sara na kuvishika visu vyake vizuri. Akajipanga na kumfuata Sara kwa kasi huku akitupa mikono yake iliyokuwa imeshika visu, na visu vilitupa kwa kasi kubwa huku Sara akibaki akishangaa kwa ile kasi aliyokuja nayo Salma, kwa maana hakuanza nayo. Sara akajitupia chini na kubiringika hadi upande wa pili, lakini ile anasimama tu Salma huyu hapa akiwa anarusha mkono wake ulioshika visu na kutoa kifuani mwa Sara, lakini kwa bahati nzuri ulikuwa umetoa kama ngumi, na alipotaka kujigeuza mkono ili amshambulie kwa kisu, ndipo Sara akawahi kujirudisha nyuma na kisu kikaondoka na kipande cha nguo. Bado akiwa anashangaa, mara kisu kikaja usawa wa uso wake, akakwepa kushoto, kisu kikaenda kutua ukutani, lakini kikaretwa tena kwa kasi usawa wa shingo yake. Akaona cha kufia nini, akatega mkono ili kuzuia ule mkono uliokuwa ukimfata kwa kasi, lakini akajikuta akipokea teke la kiuno na kumiumbisha kidogo. Ile anayumba, mara akajikuta akitandikwa mateke ya kifua yaliyotua kama matone ya mvua na kumpeleka Sara chini. Get up Mazaf. Salma aliongea kwa hasira huku akihema juu juu. Sara alinyanyuka huku akimtazama Salma machoni mwake, lakini kabla hajasimama sawasawa akamwona Salma akija kwa kasi. Ndipo alipotaka kumpiga teke la shingoni akawa kama amekosea, kwa maana tayari mwenzake alikuwa ameshaseleleka chini na kumpiga teke kwenye goti la mguu uliosimama na kumtegua kwa mtama uliomfanya Sara aanguke kwa mbele akimfata Salma alipolala. Kabla hajamfikia Salma kifuani, akajikuta akizuiliwa na teke lilotua kifuani mwake na kuganda, wakitazamana kama hawajuani vile. Sara akataka kumchoma kisu cha mguu Salma, lakini Salma akawahi kumuona kwa kasi ajabu, akaupiga ule mkono wenye kisu na kisu kikaenda kuanguka pembeni yao. Sara akawa anashangaa kile kisu chake, akajikuta akipigwa teke la uso na kutoka kwenye ule mguu aliokuwa amewagamia kama stendi na kwenda kuanguka chini kama furushi la makopo ya plastiki. Tukiachana na hao wakina Sara, embu tuje tuwatazame wakina Warda na Viki. Na wao hawakuwa baridi, kwa maana walionekana wakiperekeshana kama vile wana uhasama tangu zamani. Warda alionekana kuwa bora zaidi ya mwenzake kwa maana alikuwa ana kasi kuliko maelezo. Viki akiwa anatua ukutani huku na yeye Warda akiwa anatua na ngumi iliyotua shavuni mwa Viki. Viki alichezea vitasa kama vinne vya usoni, ndipo alipoona atakufa ikambidi akwepe na kukimbilia pembeni, huku ngumi ya Warda ikienda kutua ukutani hadi ikatengeneza ufa. Viki alibaki kumshangaa Warda kwa zile nguvu, kwa maana kitu alichokuwa na kifahamu juu ya huyu mtu alikuwa hajakomaa kiasi kile. Warda akamkamata Viki na kumnyanyua huku akimchezeshea kichwa cha haja, na Viki akabaki akipepesuka na kwenda kuegamia ukuta. Warda alienda hewani huku akiachia teke lilompata Viki kichwani na kuanguka chini. Viki alikuwa hoi huku akijitahidi kukaa kwa kuegamia ukuta. Warda alikwenda kusimama mbele ya Viki na kumtazama kwa dharau. Warda, mdogo wangu, na kufahamu fika uwezo wako, Viki aliongea huku akiwa hoi, hana hamu. Simama upambane, unadhani mimi nitakuonea huruma? Warda aliongea kwa jazba huku akimpiga mateke ya mguuni Viki. Huna sababu ya kupoteza nguvu zako pambana na mtu ambaye hakuwezi. Nadhani haya maneno nayakumbuka vizuri, Viki alimuuliza Warda. Umechelewa Viki, Warda aliongea kwa kirudi nyuma na kutaka kumaliza, lakini ghafla akajikuta akipigwa teke na Jamila, kisha akaenda kuangukia ukutani mbali na mahali alipokuwa amekaa Viki. Jamila alikunja ngumi huku akimtazama Viki kwa jinsi alivyokuwa amechakazwa. Jamila akiwa anashangana na Viki, mara Warda na yeye akawa ameshafika Na alionekana mpambano kwake ulikuwa mgumu na akajikuta akichezea kichapo. Sasa Warda na Waridi wakaamua kumchangia Jamila, huku Viki akiwa amekaa chini akiusikilizia mchezo mzima. Wakajidanganya kuvaa mziki wa Jamila. Walijikuta kwanza wakikaribishwa na mateke yaliwarudisha walikotoka mpaka wakabaki kujitazama. Njoeni, Jamila akawaita tena. Wakajipanga kisha wakamfuata tena, lakini kila ngumi waliokuwa wakiituma Jamila akawa anaiona na kuikwepa, lakini akija kuachia ngumi ama teke, jua wote wawili walikuwa wakisikia maumivu, huku mwenzao akiwa ametulia kuwaangalia. Pana chezea kitu ya Jamila wewe. Huo ni mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri Mr and Mrs Kigoye, ikiwa ni season 3. Kama bado hujaipata kupitia WhatsApp simulizi, unakosa uhondo kweli kweli. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 tuweze kujua mpambano kati ya Mrs Kigoye na IGP uliishia wapi, ikiwa Mrs Kigoye ni mwalimu wa Jamila na IGP ni mwalimu wa Salma. Wewe patamu hapo. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 kuendelea kufurahia simulizi nzuri Mr and Mrs Kigoye Season 3.